Tuliishia katika upande wa beti inayosema washafi al-a'lami bil-idafa ka Abdi Shamsin wa Abi Quhafa. Sheikh anasema rahmatullahi ta'ala alayhi, tanqasimu al-alamu ila murtajalin wa manqulin, imegawanyika alam, kuna alam ambayo ni murtajal na kuna alamu ambayo ni manqul. Falmurtajalu, alamu ambayo ni murtajal, ma lam yasbiq lahu istimalun qabla al-alamiyya, ni ile ambayo haikutanguliwa na matumizi yoyote kabla ya alamu, maana yake imetumika asili yake kuwa ni alam, haikutangulia huko nyuma kutanguliwa na matumizi mengine. Fi ghairiha, katika sehemu nyingine, kasuada, kama vile tamko suada, wa udad, na tamko udad. Wal manqulu, lakini alama ambayo ni manqulu, ma sabaka lahu istimalun fi ghairi alalamiyya, ni ile ambayo ishatangulia matumizi mengine ukiachana na alam. Wanakulu, na huko kuhamishwa kutoka katika upande wa hayo matumizi mengine ya asli ikaja ikatumika kuwa ni alam. Inawezekana asili yake ilihamishwa min sifatin, kutoka katika upande wa sifa, kaharithin, kama vile harith. Harith ni mkulima, ni ismu fa'il. Au min masdarin, au inawezekana ikawa ilihamishwa kutoka katika masdari, asili yake ilikuwa ni masdari ikafanywa ni alam, kafadhl, kama vile tamko fadhl, ubora. Au min ismi jinsi, au inawezekana ikawa ilihamishwa kutoka katika ismu jinsi, kama vile asad, simba. Mtu akiitwa simba, asili yake simba wanaingia simba wengi, na asili yake ilikuwa ni ismu jinsi. Wa hadhihi takunu mu'rabatan, na haya inakuwa ni mu'rab. Au min jumlatin, au inawezekana asili yake ilikuwa ni jumla ambayo tunaita ni tarkibul isnad, kakama zaidun, kama vile ni mtu anaitwa kama zaidun au anaitwa zaidun qaimun. Wa hukmuha, na hukumu yake, annaha tuhka, kwamba hii inafanywa hikaya, inasimuliwa, manake inaletwa kama ilivyokuwa imepokelewa, haibadilishwi na irabu yake inabakia ala alhikaya. Fataqulu, utasema mfano jaani zaidun qaimun, jaa fi'lu madhi nunu alwiqaya mutakallim maf'ulun bi muqaddam. Zaidun qaimun hii nasema kwamba ni failu muakhar, hapa ilipo ni marfuun wa alamatu rafi'i dhammatu muqaddara ala akhirih mana min dhuhuriha ishtighalu almahall bi harakati alhikaya. Kwa hiyo inairabia ala alhikaya, inabakia kama ilivyo pasi na kuibadilisha. Wa raaitu zaidun qaimun wa marartu bi zaidun qaimun. Wa hadhihi min alalami almurakkaba, na hizi ni katika upande wa aina za alamu, zile alamu ambazo zimepandanishwa. Wa minha aidan, vile vile katika upande wa alam kuna marukiba tarkiba masjid, iliyopandanishwa mpandanishwa kuchanganywa maneno, kabala bak, kama vile baala bak au maadi karib au sibawaihi. Wa dhakara almusannifu, na akataja musannifu anna almurakkaba, kama murakkab tarkiba masjid ya kupandanishwa kwa upandanisho wa kuchanganywa maneno. In khutima bighairi waihi, ikiwa imemalizishwa mwishoni na neno ambalo sio waihi, imemaliza na neno jingine, basi uriba, itakuwa ni murab, kama vile baala baku na maadi karib na mengineyo, New York na mengineyo. Kwa hiyo haya yatakuwa ni mu'rabu. Wa mafuhumu, na mafuhumu yake, annahu in khutima biwaihi, ikimalizika na tamko waihi, la yurabu, haifanywi mu'rabu, bal yubna, bali inajengewa juu ya kasra. Wa huwa kama dhakarahu, kama alivyotaja. Fatakulu, sema jaani ba'la bakku, fa'il huyo marfuun, wa raaitu ba'la bakka maf'ulun bihi, wa marartu bi ba'la bakka majrurun bil fatha niyabatan anil kasra li'annahu ismu mamnu min as-sarfi lil alamiyya ma'a tarkibi al-masjid. Kwa faturibuhu, utalirabia iraba ma la yansarif, irabu ya tamko ambalo halisarifiki. Wajuzu fihi aidan, vile vile pia inajuzu ndani yake albinau ala alfathi, kulijengea juu ya fatha. Fatakul, sema jaani ba'la bakka wa raaitu ba'la bakka wa marartu bi ba'la bakka. Wajuzu aidan, vile vile pia inajuzu an yu'rab aidan i'rab almutadhaifain, kulirabia i'rabu ya mudhafu na mudhafu ilayhi. Fatakul, sema mfano jaani hadhru mauti, maana yake kifungu cha kwanza cha mudhafu utakirabia juu ya sentensi itakavyokuwa inahitajia, kama ni fa'il, maf'ulun bihi, majruru. Alafu kifungu cha pili cha mudhafu ilayhi itakuwa ni majrur kwa sababu ya idhafa. Kwa hiyo hadhru fa'il mudhafu, alafu mauti na kwa mudhafu ilayhi. Raaitu hadhra mauti, hadhra maf'ulun bihi mansubu, mudhafu mauti na kwa ni mudhafu ilayhi. Umaratu bi hadhri mauti, na kwenda hivyo. Watakulu, na utasema fi makhutima biwaihi, katika lile ambalo limemalizika na tamko waihi. Jaani sibawaihi wa raaitu sibawaihi wa marartu bi sibawaihi, fatabnihi, utalijengea al-kasri, juu ya kasra. Wajaza ba'dhum, na wakajuzisha baadhi yao pia irabahu iraba ma la yansarif, kulirabia irabu ya tamko ambalo halisarifiki, hilo hilo ambalo linakuwa ni limemalizika neno waihi, wamejuzisha. Na mfano jaani sibawaihu, kwa maana amelurufaisha kwa dhamma, wa raaitu sibawaiha, wakalinasibisha kwa fatha, wa marartu bi sibawaiha, na wakajulisha kwa fatha niabatan al-kasra li'annahu mamnu min sarfi lil alamiyya ma tarkibi almasjid. Wa minha, na vile vile pia kuna katika upande wa murakkabu ma rukiba tarkiba idhafatin, lile ambalo limefananishwa tarkiba idhafa, ka Abdi Shamsi, kama vile Abdu Shams mudhafu na mudhafu ilayhi na alam, wa Abi Quhafa na Abu Quhafa, wa huwa murabu, nao ni murab. Fatakula sema jaani Abdu Shamsi.
Wa Abu Quhafata wa raaitu Abda Shamsin wa Aba Quhafa wa marartu bi Abdi Shamsin wa Abi Quhafata. Wa nabaha bil mithalain, lakini Sheikh ametoa tambihi hapo kwa mifano miwili, Abdi Shamsin na Abi Quhafa. Ala ameweka tambihi, amezindua kwamba anna juz al-awwala, kwamba hii juz ya kwanza, anna al-juz al-awwala yakunu mu'raban, inakuwa ni mu'rab bila harakati, kwa haraka kama vile abdi, wa bil huruf, au inawezekana ikairabiwa vile vile kwa herufi kama vile Abi Quhafa. Waweza kusema Abdu Shams, abdu imeirabiwa kwa dhamma au kwa fatha au kwa kasra. Na hii Abu Quhafa inaweza karibia kwa wau kwa sababu katika asmaul khamsa, au kwa alifu au kwa ye. Kwa hiyo inawezekana hivyo. Wa anna aljuz athani, kwamba kifungu cha pili hichi yakunu munsarifan, kwamba kinasarifika kama vile tamko shamsin inakuwa ni mudhafu ilayhi majrur bil kasra moja kwa moja, wa ghair munsarif, inawezekana vile vile pia ikawa ghaira munsarifin, ikawa haisarifiki kama vile Quhafata ambayo itakuwa ni mamnu min asarfi lil alamia ma'a at-ta'nithi al-ma'na at-ta'nithi lafzi, maana yake ta'nithi yake inakuwa ni ta'nithi lafzi kama vile kina Hamza tuna Jumaatu na wengineo. Kwa hiyo au wanaita ta'nithi bighairi alifin, kwa hiyo ta'nithi ambayo sio alifu, sababu ta'nithi inawezekana katika upande wa mamnu sarfi ikawa ni ta'nithi ya alifu au ikawa bighairi alif. Kwani alifu maana yake inaingia katika upande wa majina ambayo inakuwa ni asma'u mamduda au asma'u maksura, lakini katika upande wa taanithi hii ya tau inawezekana ikawa ni taanithu imma iwe na tau isiwe na tau, ikawa kuna upande wa taanithi inaitwa taanithul maanawi au taanithul lafzi. Taanithul maanawi kama vile upande wa Zainabu taanithul maanawi, lakini kuna taanithu al-lafzi kama vile kina Hamza, taanithi yake inakuwa ni taanithu ya ulafdhiyun, au kina Fatima inakuwa ni taanithu lafdhi na maanawi kabisa. Wallahu aalam. Almuhimu tutakuja kuyasoma katika upande wa sehemu zake. Hapa amegusia kwamba inawezekana ikawa mudhafu ilayhi kifungu cha pili pia kikawa ghaira munsarifin, kwamba hakisarifiki. Wa wada'u li baadhi al-ajnas alam, lakini wakaweka kuyawekea baadhi ya majina alam, wakawekea asmaul ajnas haya wakawekea alamu yao ka alamu al-ashkhas lafdhan, na tukaelezea kule hukumu zake ni kama hukumu za alamu shakhs, lakini kiupande wa hukumu ya kilafudhi wala sio katika hukumu ya kimaanawi. Kwa kwenye sheria anasema al-alamu ala qismain, alamu iko katika mafungu mawili, kuna alamu shakhsi na alamu jinsi. Fa alamu shakhsi, alamu shakhsi hii lahu hukman ina hukumu mbili. Maanawiyun, kuna hukumu ya kimaanawi, wa huwa an yurada bihi wahidun bi'aini, ni kule kukusudiwa kitu kimoja dhati yake, kama vile Zaidun wa Ahmadu. Wa lafdhiyun, na vile vile inawezekana ikawa ni lafdhi katika hukumu yake, wa huwa sihhatu majii alhali, na hukumu ya kilafdhi kule kuwa kwamba inawezekana ikaletwa hali mutaakhiratan anhu, hali ikawa ni yenye kuchelewa. Na mfano jaani Zaidun dhahika, kwa dhahika ni hali ya Zaidun. Wa manuhu min asarf, na hukumu ya vile vile pia kilafdhi inawezekana ikazuiliwa min asarfi masabina akhara, pamoja na sababu nyingine ambayo ghairi alalamia, ambayo sio alam. Na mfano hadha Ahmadu, kwa maana hapo ukiona Ahmadu kwamba hukumu yake ya kilafdhi na kimaana zipo zote. Ya kilafdhi hapo ilipo kwamba imezuiliwa min asarfi kwa sababu lilalamia ma wazni alfi'l. Wa manu dukhuli alif wal lam, na vile vile pia katika hukumu ya kilafdhi inawezekana ikawa inazuiliwa alam kutoingiliwa na alif na lam. Fala taqulu, usiseme mfano jaa al-amru. Kwa sababu gani? Yenyewe jitosheleza, haihitaji alif na lam. Amru kwa kule kuwa ni alam kwa sababu alif na lam imejitosheleza, haihitaji kuingiziwa alif na lam. Kisha akashuka na mambili akasema chini kwa fawaid, ila mjua anna al-alama, kwamba alam bihasabi al-asli, kulingana asli, la tadkhuluhu al-alif wal lam, haingiliwi na alif na lam, wala yudhafu, na wala haifanyi idhafa, wa dhalika na li'annahu ma'rifatun bil alami, kwa sababu ni maarifa kwa kuwa ni alam. Wa al wal idafa, na hii alif na lam na idafa wasilatani litaarifi, ni njia mbili zinazopelekea kukifanya kitu maarifa. Wala yajuzu an yajtami ala ismi alwahdi muarrifan, na wala haijuzu kwa jina moja zikusanyike muarrifani, vitu viwili ambavyo vinalifanya lile jina liwe ni maarifa, illa annahu, isipokuwa tu kwamba mambo yalivyo, kad yahsul ishtiraku alittifaq, inawezekana kukatokea musharaka wa kuafikiana fil ismi alam, katika jina ambalo ni alam. Maanake ikawa mfano akatoa fayakunu laka sadikani, labda una marafiki wawili, ismu kulli wahidin minhuma, jina la kila mmoja anaitwa Zaidun au Amrun. Maanake kuna Zaidi wawili ni marafiki zako, au ni Amri wawili, kwa wao kama wameshirikiana katika jina moja, wote wanaitwa Amri au wanaitwa Zaid mathalan. Kwa fi hadhihi alhala, katika hali hii, yushbihu alalam, alamu itafana isma jinsi, itafana ismu jinsi, fatasilu bihi al, maana yake wakati huo Itakuwa jina hilo litafaa kuingiwa na alif na lam. Watudhifuhu, na vile vile pia unaweza ukalifanyia idhafa. Maanake ukisema labda amekuja Zaidi wetu, Zaiduna, unakusudia kwamba hapa umemtenganisha na yule Zaidi mwingine, au ukaingiza alif na lam ukasema azaidu, kwa maana hapa umemfanya alif na lam umemkusudia Zaidi wenu. Kwa hiyo hapa itafaa kuingiwa na alif na lam kwa sababu umetaka kumbagua, kumtofautisha. Kama tafalu, kama unavyofanya dhalika birajulin wa ghulam, katika tamko rajul na ghulam, kwamba unaweza ukaegemeza mfano, au vile vile pia unaweza ukaingiza alif na lam. Wakad jaa, na vile vile imekuja hilo dhalika anhum, kutoka kwao. Famin dukhuli al, katika kuingia na alif na lam ala alami shakhs ni kaulu Abi Najmi al-Ijli, anasema baada umma al-amri min asiriha hurrasu abwabin ala qusuriha. Manake baada wamejiweka mbali na umma al-amri, wamemtenga yani umma al-amri wakamweka mbali, min asiria, kutokana teka wake. Wale hurrasu ndo fa'il wa baada, hurrasu walinzi, wa abwabin wa milango, ala qusuriha, juu ya ngome zake. Kwa hiyo mahalu shahidi ni hii umma al-amri, kwamba al-amri hapo ilipo imeingiliwa na alifu na lam, nao ni alam. Wa qaulu al-Akhtali, na vile vile pia kauli ya al-Akhtali at-Taghlubi, waqad kana minhum hajibun wa ibn ummihi, na alikuwa kuna Hajib na mtoto wa mama yake Abu Jandal, ambaye ni Abu Jandal. Kwa hiyo Abu Jandal na wazaidu Zaidul Maarik, mahalu shahidi Abu Jandal hii inakuwa ni katika upande wa hiyo alam, ni alam lakini katika upande wa idhafa, na azaidu ndio mahalu shahidi kwamba imekuja na alif na lam, na hii nyingine Zaidul Maariki ikaja ikafanywa idhafa, ndio mahalu shahidi. Azaidu Zaidul Maariki, na yule Zaidi ambaye ni Zaidi wa vitani. Kwa hiyo Zaidu imeingilia na alif na lam, na hii Zaidi ya pili imefanywa idhafa. Wa fi hadha albayt, na katika beti hii kuna iktiranu alalam bi al wa idhafa, na vile vile pia aliposema iktiranu alif wal lam kuunganishwa na alif na lam, wa idhafatuhu, na kuiegemeza kwake. Wa mimajii alam mudhafan, na vile vile pia katika kuja kwake alamu imeegemezwa ni kauluhum, kauli yao rabi'atul farasi anmaru shat, zote ni alamu na zimefanywa idhafa. Wa mudharul hamra, wa qala rajulun min Tayyi, na amesema mtu vile vile pia katika kabila Tayyi, kabila hilo la Tayyi, anasema ala zaiduna yawman naka ra'sa zaidikum. Kwa hiyo ala alikuwa juu zaidi wetu, malusheni zaidi wetu, alikuwa juu hiyo siku ya annaka, alikuwa juu ya ra'sa zaidikum, juu ya kichwa cha zaidi wenu. Bi abyadha ma, kwa upanga, abyadha ni upanga ambao upanga huo madhi ashafratain jamani, ni wenye kuupita au ni wenye kukata katika ashafratain. Ashafra maana visu viwili vya vinavyotoka katika mji wa Yamani, na hii shafratain Yamani nakusudia ni visu, lakini mahalu shahid nakusudia sisi ni sehemu ya Zaiduna, kwa maana hapo Zaiduna ni alam na imefanyiwa idhafa. Wakala Rabi'atu Arruqa, na anasema Rabi'atu Arruqa anasemaje? La shattana ma baina alyazidaini fi nada. Shattana kwa maana ya iftaraka, ile ya kutengana, ya kuwa mtu amejiweka mbali. Wa shattana manake vimetengana, ma baina alyazidaini, kati ya Yazidi wawili, fi nada wametengana kati ya upande wa ukarimu. Lakini mahalu shahidi hapa ni alyazidaini, Yazidi Sulaimin. Sehemu ya pili hiyo vile vile pia ni mahalu shahidi, imefanywa idhafa Yazidi wa Sulaimin wal Agharri ibn Hatim. Kwa hiyo mahalu shahid ni alyazidaini na Yazidi Sulaimin. Waqala ar-Rajiz, na ar-Rajiz mwenye kuleta bahari ar-Rajaz, mustafilun mustafilun mustafilun, yukhatibu amira al-mu'minina, anamkhutubia huyu amir al-mu'minin ambaye ni Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, ya Umar al-khairi juzita al-janna. Kwa hiyo mahalu shahidi Umar al-khairi, ewe Umar wa khairi, imefanywa idhafa Umar. Uksu bunayati, akiwavishe vijitoto vyangu hivi, wa ummahunna, na mama zao au mama yao. Kwa hiyo mahalu shahidi ni Umar al-khairi. Aqsamtu billahi la tafalanna, nimeapa kwa Allah kwamba utafanya, inakuwa ni takmila tu, wallahu alam. Kisha akaelezea tena katika upande wa alamul jins, akasema wa alamul jinsi ka alami shakhs fi hukmihi, Alamu jinsi ni kama alamu shakhs katika upande wa hukumu yake al-lafdhia kilafdhi. Fataqulu, utasema hadha Usamatu muqbilan, huyu simba amefika. Fatamnau min as-sarfi, utaizuia kutosarifika. Wataati bil hali baadahu, na utailetea hali baada yake. Wala tadkhul alaihi, na wala haingii ndani yake al-alif wal lam, alif na lam, au wala tudkhil alaihi, na wala usiingize juu yake al-alifa wal lam. Fala taqul, useme hadha al-Usama, kama lilivyopita kule katika upande wa alamu ash-shakhs, kiupande wa kutoingiliwa na alif na lam, isipokuwa katika sehemu ambayo tumeelezea hapo nyuma. Wa hukumu alami aljinsi, na hukumu ya alamu jinsi fil maana, katika upande wa maana, ka hukumu nakira, ni kama nakira tu, min jihati, upande kwamba annahu la yakhusu wahidan, kwamba haimfungi kitu kimoja biaini dhati yake. Fakulu asadin, kila simba yasduku alaihi Usama, itakubali kuingiliwa na maana na jina la Usama, maana kila simba unaweza ukamwita Usama. Wa kullu akrabin, na kila nge yasduku alaihi ummu iryatin, inakubali kuitwa kwa jina hili la ummu iryatin. Wa kullu thalab, na kila kicheche yasduku alaihi thuala, itakubali kwa jina hilo la thalab, kila kicheche kuitwa kwa jina la thualatun. Kwa thualatu itakuwa ni alamu yake, alamu jinsi. Wa alamu jinsi vile vile yakunu lishakhsi kama takaddama, inakuwa kiupande wa ashakhsi kama ilivyokuwa imetangulia huko nyuma. Wa yakunu lilmaana, na vile vile pia inakuwa katika upande wa maana kama muthila, kama ilivyokuwa imepigwa mfano bikauli aliposema barratu lilmabarra, kwa maana alamu jinsi ya kuli shakhsi inakuwa kwa mtu au kwa vitu kama tulivyokuwa tumetangulia hapo alamu jinsi. Na vile vile pia inawezekana ikawa katika upande wa maana kama ilivyokuwa tumetoka kiupande wa maana, na akisema maana inakuwa kama vile barratun lilmabarra na ashakhsi, kama hivi tulivyokuwa tumeelezea mfano wa simba hao ni mushakhasat vinaingia katika upande huo, vinachukuliwa na alamu yao hiyo ya Usama. Ama kwa upande wa maana inayoingiliwa kama barratun, barratu inakuwa sio shakhsi, inakuwa ni maana, ni kitu cha kimaana, sio kitu shakhsia. Kwa barratu ni wema, wema inakuwa ni maana, sio katika upande wa mushakhasati. Kwa barratu lilmabarra fajari alfajra, au uovu inakuwa inaingia katika upande wa maana. Kisha akaelezea katika upande wa fawaid chini, anasema tukimalizia, dhakara sharihu, ametaja mwenye kuweka sherehe min ahkami alalam al-lafdhiyya, katika upande wa hukumu za alam al-lafdhiyya, hukumu zile za kilafdhi, anasema ni thalathatu ahkam, kuna hukumu tatu. Anasema yashtariku fiha nawani, hushirikiana ndani yake aina mbili. Au dhakara sharihu min ahkami al-alam al-lafdhiyya thalathata ahkami, ametaja hukumu tatu. Kwa thalathata itakuwa ni mafulu bihi wa dhakara yashtariku fiha an-nawani, kwa hiyo hushirikiana ndani yake aina mbili. Wataraka thalathatan ukhra, na akaacha hizo nyingine ambazo hakuzitaja. Lakini al-awwal akataja ya kwanza, annahu yubtada bihi, kwamba katika hukumu zake inaweza ikaanzwa mwanzoni bila ihtiyaji la musawwighi, basi na kuhitajia kitu cha kujuzisha kuanza, kwa sababu jina likiwa ni maarifa huwa linafaa kulifanya mubtada moja kwa moja, lakini nakira linahitajia musawwigh ndio lianze kuwa ni mubtada. Sasa ndio hapa anataja kwamba hii inaweza ukaanza mwanzoni, kama vile kusema mfano takulu, utasema Usama tumukbilun, Usama amefika. Suala tuharibun, kicheche haribun amekimbia. Kama takulu, kama unavyosema aliyun hadhirun na Khalidun musafirun. Athani ya pili, annahu la yudhaf, katika hukumu ya pili kwa maana haifanywi idhafa bihasabi asli wadhi, kulingana asli ya kuwekwa kwake. Fala yajuzu, haifai kusema mfano antakula Usamatuna, kama yamtani antakula, kama ilivyokuwa haifai kusema Muhammaduna au Ahmaduna. Lakini fa in hasala fi ishtirau, kama tulivyoelezea nyuma hapa katika fawaid kwamba ikiwa kutapatikana musharaka alitifaki wa kuafikiana kwamba labda kuna Usama Usama simba wale ambao watakuwa wanashirikiana wawili, sahat idafatuhu ala ma ulimat fi alami shakhsi, kwa hiyo itasihi kuegemeza kwake katika kile ambacho kitakuwa kimejulikana katika upande wa ile alamu shakhsi, ili kuitofautisha kati ya Usama huyu na Usama mwingine. Athalithu ya tatu, annahu la yunatu bin nakira, kwamba wakati huo la yunatu bin nakira, hailetewi sifa kwa nakira na hali ya kuwa ni maarifa, lianahu maarifa, na maarifa inasifiwa kwa maarifa mwenzake, nakira kwa nakira. Wa min sharti nati, na katika sharti za nati an yakuna mithla almanuti fi ta'rifihi au tankirihi kama huwa maalum, kama ilivyokuwa inafahamika. Kisha akasema ha huna arba'atu ashiya, hivi ni vitu vinne. Uridu an ubayina laka, vitu vinne hivi nataka kubainishia haqiqata kulli wahidin minha, Uhalisia wa kila kimoja, bayanan, ubainifu ambao ni karibu alfahami, unaweza ukafahamu kwa karibu. Wa ufarika laka, na kutofautishia, baina kullin minha wal akharain, kati ya kila kimoja na hivyo viwili vingine ambavyo vitakuwa atavielezea. Wa hiya nao ni alamu shakhsi wa alamu aljinsi wa ismu aljinsi wa nakira, alamu shakhsi na alamu aljinsi, na viwili tena hivi ismu jinsi na ismu ambayo ni itakuwa ni anakira. Wakati huo nataka kutofautishia kila kimoja katika hivi. Amma alamu ashakhsi, ama alamu shakhsi fahuwa lafdhu, ni tamko alladhi ambalo udhi'a lidhati, ndio kwa limewekwa kwa dhati ya kitu fulani, ma jamii mushakhasati, pamoja na vile vyote vinavyoingia katika shakhsiyati, allati ambavyo tatamayazu biha, vinabaguka an jamii maada, hakuachana vinginevyo ambavyo sio hivyo, minadhawati, katika vitu. Na mfano Muhammadun, Aliyun, Abubakar na Umm Kulthum. Fa inna kulla wahidin, kila kimoja, min hadhihi alalfadhi kad wadahu, hakika amekiweka abuhu lidhati waladihi, kwa dhati ya mtoto wake, maakuli sifati, pamoja na sifa zote, alati ambazo tatamayazu bihadhihi au biha, hupambanuka na kubainika hadhihi aldhawati, hizi ambazo zitakuwa ni dhati ya vitu, ima min tulin, katika upande wa sifa ya urefu, au kiswari, au ufupi, wa bayadhin, weupe, au sumra, ujivujivu, au abalatin, ubonge, au nahafa, wembamba, wa salamatin, kusalimika, au ghairi, katika upande wa sifa ambazo hubaguka hizi kuachana sifa za kitu kingine. Kwa kila mwenye kuitwa kwa jina hilo atakuwa anatofautiana na mwingine katika jina lake. Wa idha utlika, na likiachiliwa hilo jina, fuhima minhu hadhihi dhat, inafahamika moja kwa moja hii dhat almawjuda iliyokuweko fil kharij, kiuhalisia wa nje wa kile kitu kinachoonekana, maakuli almushakhasat, pamoja na hivi vyote ambavyo vitakuwa vinaingia katika upande wa shakhsiyati, ma dhakarnahu minha, vile ambavyo tutakuwa tumevitaja, wa ma lam nadhkuruhu, na vinginevyo ambavyo hatujavielezea. Wa huwa yushbihu lisma almuqtarna bi al, na hufanana jina ambalo limeingiliwa na alifu na lamu, lakini alifu na lamu ambayo allati ambayo lil ahadi inaonyesha kitu kinachojulikanwa, fi dalala, kiupande wa maana, ala fardin muayyan, juu ya kuonyesha kitu kimoja tu peke yake kinachobainika. Na al ahadiyya inaitwa hivyo, tutakuja soma katika mlango wake insha Allah. Al ahadiyya imegawanyika, kuna al ahadi dhikri ya dhihni. Kwa hiyo almuhimu kwamba al ahadiyya inaonyesha kitu ambacho kitakuwa ni mahud, kama vile ilivyokuja katika kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama arsalna ila fir'auna rasula. Hapo rasulan imekuja kwa jina ambalo halina alif na lam, lakini tumefahamu kwamba mtume alikuwa amepelekwa kwa Firauni alikuwa ni Musa alayhi salam, kisha ikaja alif na lam, fasa firaunu rasula. Kwa ile ar-rasul inaitwa al-ahadiyya adh-dhikri al-ahadiyya, maana yake ni kitu kinachojulikana, kwa sababu tushamfahamu aliyekuwa ametajwa kule nyuma alikuwa Nabii Musa. Kwa hiyo ilipotajwa ile alif na lam ikawa inaonyesha ile ambayo ilikuwa imefahamika kule nyuma, ambaye ni muayyan, yule maalum ambaye alikuwa nani? Nabii Musa alayhi salam. Wal farqu, kuna tofauti bainahuma, kati yake, anna dalalata mashubi al, kwamba kile ambacho kitakuwa kimeingiliwa na alif na lamu ya al-ahadiyya ya kitu kinachojulikana, ala ta'ayun muradi, juu ya kule kubainisha makusudio, hasilun biwasitati al, makusudio yake yanapatikana kwa kule kutumika hii alif na lamu. Amma dalalatu alami shakhsi, ama hii alamu shakhsi kuonyesha kwake juu ya maana, ala ta'ayun musammahu, juu ya kuonyesha kule kumpambanua na kumbainisha kile kinachoitwa kwa jina hilo. Fa min jawhari lafdhi, ni kutokana na ile asli ya lafdhi yenyewe ndio jauhari. Wa hadha yufhamu min qawli nadhim, na hili ndio lilikuwa limefahamika katika kauli ya an-Nadhim, yeye mwenye kuleta beti ambaye ni Ibn Malik aliposema ismun yuayinu al-musamma mutlaqan, ni jina ambalo litakuwa linabainisha kile kinachoitwa kwa jina hilo moja kwa moja pasi na kuhitajia kaidi, kifungo chochote. Wa amma alamul jinsi, ama alamul jinsi na ismu jinsi wa nakira, fa inna kulla wahidin minha, kila kimoja hapo inakuwa ni haqiqatun, kinaonyesha uhalisia. Wa hiya fi Usama, na katika upande wa Usama mathalan, wa fi Asad aidan, vile katika upande wa Asad ambayo itakuwa ni ismu jinsi, inakuwa ni alhayawanul muftaris dhul adfar, mwenye makucha, alladhi allati, makucha ambayo yaghtalu biha, anakuwa ni mwenye kushambulia au kuwavamia watu na kuwashambulia kupitia makucha hayo. Walikulli wahidin minha, na kila kimoja katika hayo inakuwa ni afradun mutaaddida, ina afrad, maana yake ina vile vitu ambavyo vinaingia kiupande wa maana. Kusema asad wanaingia simba simba tofauti tofauti. Kwa hiyo kuna afrad, kuna vile vitu vinavyoingia kwenye ile maana, yasduku alaiha, ambayo inakubali. Walfarqu baina hadhihi thalatha, lakini tofauti kati ya hivi vitatu ni itibari tu, ni tofauti ya kuzingatia tu, biitibari kadha, kwa kuzingatia hali fulani. Wadhalika, nayo kwamba anna nukadiru, tunakadiria Anna alama aljinsi, kwamba hii alamu jinsi kad udha lilhaqiqa, imewekwa katika kuonyesha uhalisia. An takuna hadhihi alhaqiqa hadiratan, kuwa uhalisia upo fi dhihni, katika upande wa akili, hadiratan fi dhihni fi hini alwadhi, tangu ilipokuwa imewekwa hili tamko lenyewe. Kwa falafdhu Usama, lafdhi ya tamko Usama maudhu lilhaqiqa, hii imewekwa kiuhalisia. Wa hiya nayo ni alhayawan muftaris, kuonyesha uhalisia wa yule mnyama ambaye atakuwa ni mwenye kushambulia. Maana yake imewekewa kwa ajili ya kuonyesha hao simba wengi, kila aina ya simba anaingia hapo ndani. Almuttasif, simba ambaye atakuwa ni mwenye kusifika, bima urifa anhu min sifat, katika zile sifa ambazo tutakuwa tumezielezea kwamba yeye ni mnyama mwenye makucha mwenye kushambulia. Bisharti hudhuri hadhihi alhaqiqa fi dhihni alwadhi, kwa sharti tu ya kuwa hichi kitu kiwe kipo uhalisia wake katika akili ya alwadhi, ya yule aliyokuwa ameliweka hili tamko, maanake asili yake huko nyuma ilipokuwa limewekwa. Wa yuqaddaru ismu jinsi, na hukadiriwa ismu jinsi kwamba hii inakuwa ni maudhuan iliwekwa lihadhi alhaqiqa min ghairi ishtiraki, kuonyesha uhalisia wa hicho kitu ambacho kitakuwa kimewekewa, lakini pasi na kuwekwa sharti ya hudhuri fi dhihni alwadhi, kuhudhurishwa katika akili ya yule mwekaji. Kwa walamma kanat alhaqiqatu mutahaqiqatan, wakati ulipokuwa uhalisia huo uhakika upo umethibiti, fi kulli fardin, katika kila kimoja, saluha lilwahid alkathir, ndio ikakubali kutumika kwa kitu kimoja na ikawa inakubali kutumika kwa vitu vingi. Huwa nakiratu lam tudha lilhaqiqa, lakini hii nakira haikuwekwa kwa ajili ya kuonyesha uhalisia wa kitu aslan kiasli, wa inma wudhi'at lilfardi alwahid, asli yake iliwekewa kitu kimoja, min alafradi, katika hivyo vitu vingi, allati ambavyo tasduku, vinavyoingia, ala kulli wahidin minha hadhihi alhaqiqa, juu ya kila kimoja katika upande wa uhalisia huu. Wallahu a'lam. Subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa ashabihi ajma'in. Na hapo ndo tushapata hizo tofauti ambazo tumeziona kati ya upande wa ismu aljinsi na annakira na upande wa alamu aljinsi. Kwa alamu aljinsi na ismu jinsi hizi zinaonyesha uhalisia wa kitu, lakini nakira haionyeshi asili yake kuwekwa katika upande wa uhalisia. Na ndio maana ikija mfano jaa rajul, amekuja mtu, maana kuna mtu ambaye amekusudiwa, sio wote, ni mtu mmoja tu pale. Kwa hiyo kusudiwa uhalisia wa kile kitu au upande wa urujula, maana kuna mtu ambaye amekusudiwa pamoja na kwa kwamba hafahamiki. Kwa hiyo hiyo ndio tofauti. Ama hizi nyingine zinaonyesha uhalisia wa kitu, lakini tu tofauti kati ya upande kama tulivyoona kwa upande wa ismu jinsi kwamba hii uhalisia wake haukuwekewa sharti yoyote wa kuwepo katika akili ya yule ambaye atakuwa ameweka, maanake akili ya yule ambaye itakuwa ametumia tamko hili asili yake. Lakini hii nyingine ambayo inaitwa ni alamu jinsi, hii maana yake uhalisia upo katika akili katika ubongo wa hali ya kile kitu ambacho kitakuwa kimewekwa, na kwa yule ambaye atakuwa analielezea tamko hilo asili yake lilikuwaje. Kwa hiyo hiyo ni ikhtisari ya fawaidi hizi ambazo tumezichukua hapo chini. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa ashabihi ajmain, alhamdulillahi rabbil alamin.